Wewe utasikia aje unaenda kufanya harusi, pastor mwenye anakushikanisha "I pronounce you husband and wife" amedivorce bibi yake? Nilisema hii lazima niwapashe. Mimi ni Christian, najua kutoka nikiwa mdogo. Nilikuwa nasoma Bible, Yesu akisema "I hate divorce." Na naona saa hii hakuna mtu anaweza niambia kitu. Hakuna mtu anaweza niongelesha akiniambia ati yeye ni role model. Kama Yesu alisema anachukia divorce, wewe kama ni pastor na una divorce, mbona uende kwa altar unashikanisha watu wawili ukiwaambia for better for worse? Bible imesema nini? Bible imesema Yesu alikuwa anachukia divorce. It's better to reconcile with your spouse than to get married. Ama ni mimi nasoma yenye si yenyewe? Sasa unasikia pastor anashikanisha watu. Anashikanisha watu kwa kanisa akisema "I pronounce you husband and wife", na yeye amedivorce wake. Mbona mtu apreach zile vitu afanyi? Hata gava mbona inanyamaza watu kama hao? They are supposed to be arrested. We are tired of pretenders. Hmm? Wewe umedivorce bibi yako. Bible imesema you are not supposed to divorce your wife. Kwanza nilikuja kuona wengine hata wanapreach na wameoa mabibi wawili. Ni wapi Bible imekubali? Hakuna. Mbona watu wanajifanya hypocrite? Saa zingine naangalia wale watu wanajifanya ati ni role model au hata ni scammers, wanastahili washikwe. Yes. Mtu anajifanya ati ako sawa anapreachia watu. Mbona una divorce bibi yako? That is against the Bible. Hakuna mtu anakuuliza, but mbona nani amekutuma ubebe Bible? Hakuna. Wewe ni scam. Una preach nini? Eh? Ati sasa saa hii kwanza imekuwa ni normal. Wacheni kufanya dhambi zingine zikae si dhambi juu kila mtu anafanya. Dhambi ni dhambi, na mimi hata hakuna mtu naogopa. Dhambi ni dhambi. Ukuwa unaomba watu wanaanguka na umedivorce bibi yako, ustahili hata kuongea mbele za watu. Kwanza kwa kanisa unaenda kufanya nini? Umedivorce bibi. Hiyo ni kuenda against the Bible. Mbona una shida ukijifanya hapa ati wewe ni role model for what? Wacheni watu waache kuwa hypocrites. Ama si ni ukweli wadau? Hebu mniandikie kwa comment. Wewe utasikia aje unaenda kufanya harusi, pastor mwenye anakushikanisha "I pronounce you husband and wife" amedivorce bibi yake? Anakwambia nini? Wacheni kuforce issues. Wacha wale watu Mungu amewachagua wahubiri neno wahubiri. Wachaneni na hypocrites. Hmm? Ati mtu amedivorce bibi wa kwanza, wa pili, hivyo tu. Imekuwa ni kama normal. Alafu watu wanajifanya wako sawa. You are okay with it. Ati just because mtu anajulikana sana. Ah, hiyo nayo ni stupidity. Mimi nilikwambia hakuna mtu naogopanga. As long as una pretend. Mimi nachukia pretenders. Nilisema hakuna mtu amekuforce. Hakuna mtu amekuforce, ni wewe unataka. Hii imekuwa serious. Na nimekaa kurealize zile shit watu wanafanya ati just because wanajulikana wanakuja kujifanya victim, unawajudge for what? Hakuna mtu amekuforce. Wewe ukiingia kwa kanisa ulikuwa unajua as a preacher unastahili kuwa na kabibi kamoja. As a preacher you are supposed to reconcile with your wife. Ustahili kudivorce bibi yako ama hao wako na Bible zao. Na bado watu wananyamaza tu. Kwanza unapata wanashangilia tu kama mtu ni comedian. Akaye akiwa comedian. Aacha kudeceive wa Kristo kwa sababu saa hii kila Mkristo najua ako ashamed. Kuitanishwa na kanisa unaboeka. Kila place mtu anabuliwa. Unabuliwa mpaka saa zingine una feel ashamed. Lakini watu wanajifanya just because mtu anajulikana ako na fame ati ako sawa. Wacheni kufuata scammers. Wacheni kufuata hypocrites. Nilisema lazima ni create awareness. Hii mambo ya ati ya mtu ni pastor na ame divorce bibi yake na anakuja hapa anajifanya ati ni role model. Akwende na huko. Thank you very much guys for the support. Nilisema kwa channel yangu mimi sikuangi hypocrite. Takuwa naweka yote wazi. Hakuna mtu alikuforce ukuwe pastor. Unastahili kujua kama ni pastor unastahili kuwa na kabibi kamoja. Unaambia watu nini? Mimi hata ukuwa unaomba watu wanaanguka. As long as unafanya shit, mi huwezi niambia kitu. Kwa harusi, mkifanya harusi, pastor anawaambiaga 1 2 3. Anawaambia zile, anawapea tips zenye zitafanya hii marriage work. For better for worse, unastahili kuforgive, understand your partner. Ha! Sasa hawa wa saa hii mtu amedivorce na anakuja kukwambia ate hapo for better for worse. Shut up. Hiyo ni ufala. Hmm? Unapea watu tips na wewe umedivorce bibi yako.
Hiyo inawezekana wadau? Hiyo ni ufala na kuwa scammers. Nilisema sitakuwa hypocrite ati niwabembeleze. Hapana, vitu zingine zinaudhi bana. Hmm? Mtu ni pastor, anashikanisha watu kwa kanisa, eh? Anawapea mpaka tips. Na mbona watu wanaalau vitu zingine za ufala, eh? Ati mtu amedivorce bibi yake na ni yeye anakuja hapa kuwapreachia. Hmm? Mwenye anastahili hata vitu zingine hata zina boma bana. Mtu mwenye anastahili kuwa na boma imesimama, eh? Amedivorce bibi, anakuja kuwashikanisha for better for worse, akiwapea tips. Hiyo ni stupidity. Nilisema lazima nitawapasha ukweli, imekuwa too much. Hmm? Kuna wazazi wanalazimisha watoto wao wakuwe preachers na mtu hataki. Hmm? Hata gava inastahili ingilie. Kama mtu hajagonga miaka 50 asikuwe pastor. Si ndio wanakufia kwa lodging? Na imagine ukiwa ulikuwa committed kwenda kanisa, ukisikia pastor amekufia kwa lodging, imagine my dear friend, huwezi enda kwa kanisa. Ama ni mimi tu naona? Hebu mniandikie kwa comment. Saa zingine unastukia watu wanaboeka. Hmm? Ukipita tu kwa barabara mtu akuone umevaa vizuri, umeshika Bible, watu wanaona tu Mackenzie Shakahora. Unasikia sijui mapasta wamejaa kwa lodge. Listen, hakuna mtu alikuforce. Na nimerudia hii kitu lakini inaendelea tu ku happen. Juu saa zingine ukiongea hizo vitu watu wanasema wacha kuingilia watu. Hapana, hebu tukue genuine. Tuangalie zile vitu negative na positive. Miaka 25, miaka 30, hiyo ni miaka bado unakontroliwa na mwili na kucontrol. Mm? Cheo zingine nimerudia mara sasa, hii hata ni mara ya nne. Kila wiki pastor alikuwa kwa room na mtu, alikuwa kwa room na mtu. Kwanza hii ya mwisho ilikuwa mwanamke alikuwa pastor na ameingia na kijana sijui wa youth. Wacheni niwaambie, wacheni kushinda mkiforce issues. Hakuna mtu amekuforce, na kama kuna mtu amekuforce anastahili ashikwe. Usilazimishe mtoto wako akuwe mhubiri na ana hiyo calling. Kwanza hata unajua miaka ingine, eh? You can imagine mtu ako na miaka 30. Hmm? Ati ni yeye ana preach. Una preach nini? Na mwili bado saa hii iko na mioto, iko na mioto hivi. Hmm? So inafika place watoto hata mtoto ana watch news, anaangalia anaona huyu ni pastor. You see? Yaani kuna wale watu wana grow wakikuangalia tu wakiona as long as una preach zile vitu unafanya zinastahili kuwa poa. Ni ukweli. Hakuna mtu alikuforce. Si ati na discriminate ama nasema nini. Tuongee zile vitu real. Yaani mtu akuwe tu wewe, wacha kushinda ukiforce issues. Si lazima uhubiri kama miaka ingine yawa. Hata unaona watu wana force issues. Hmm? Ati unapata kamtu kako na miaka 20 ndio hapo kanaomba watu karibu ati watu wanajifanya hapo wanaanguka. Hmm? Alafu baadaye unapata amepatikana place ingine. Unajua nilikuja kurealize kwanza watu wanajifanya victim. Hmm? Umepost video zako ukiwa uchi. Wewe unajua watu wanakuangalia kama role model. Baadaye unasema watu walikujudge vibaya for what? Nani alikwambia? Unajua kwanza kuna courage ingine hata sisi wenye dhambi hatuwezi pata. Hey, hey. Ukitoka hata kwa bafu upite hivi kioo unaonaga ni kama ni picha unajipiga. Lakini unapata mtu mwingine anajifanya ni role model, anajulikana ni mzuri kwa society, ni yeye anaongoza pale kwa kanisa, lakini ako na courage mpaka ya kubend over akiwa uchi. Alafu baadaye watu wakiscreenshot wasambaza, unasema unajifanya victim. Hakuna mtu alikutuma. Wacheni watu waache kujifanya victim. Hmm? Picha mtu anajirekodi mpaka video akiwa uchi, alafu zikitumwa place mtu anajifanya ni victim. Hapana. Mimi nikipatana nayo nasambaza, ndio hakuna mtu alikuforce. Wacheni watu waache kuwa hypocrite. Nimekaa mkurealize nowadays Christian tuna face a lot. Hmm? Yaani mpaka unasikia uko ashamed. Hmm? Ati ukipita tu hivi unaambiwa haya unaenda kanisa sijui nini. Sijui utatolewa sacrifice. Yaani vitu zimekuwa too much. Lakini watu wengi wanaogopa, eh? Ati unajaji watu. Unajaji watu aje? Thank you very much guys. I love you. See you on my next video. Bye.